Maji tupo maeneo ya Kariakoo na tupo na brother ambaye amekuwa kwenye zoezi zima la uokoaji hapa Kariakoo. Tuko naye tupate mazungumzo. Bwana brother, habari yako?
Salama, habari za wewe?
Kwema.
Kwema ndugu yangu.
Bwana, pole kwanza kwa kazi kubwa uliofanya.
Asante, asante sana.
Tukio hili limetokea wewe ukiwa wapi?
Tukio limetokea mimi ndo nafika kwa sababu ndo mitaa yangu ya kazi. Baada ya kufika tumekuta gorofa ndo linadondoka kwenye mida ya saa 2:30 kwenye saa 3. Tulivyofika tumekuta hamna harakati zozote zinazoendelea. Baadaye tukachukua jukumu sisi wenyewe sasa la kuanza kutoa mizigo taratibu na kutoa vifurushi taratibu, angalau wale watu ambao wamefukiwa na vifurushi wapo karibu tuwatoe. Kweli tulifanikiwa, zoezi tukalifanya sisi wenyewe bila usaidizi wa maskari, bila usaidizi wa jeshi la uokoaji, tukafanikiwa kutoa takriban karibia watu watano kama sikosei sita. Baadaye ndo maaskari wa uokoaji wakafika, kwa sababu kuna watu bado walikuwa wanatupigia simu kwamba pumzi inakata na hewa inaisha. Baadaye maaskari ndo wakaleta vile vifaa vya gesi vya kupumulia ndo wakawapa. Baadaye ndo wakawa wametoa karibia watu 6 7. Lakini mpaka sasa hivi unavyoona harakati zinaendelea, maaskari wameongezeka, nguvu imekuwa kubwa, wanazidi kutoa watu, wanazidi kutafuta njia ili angalau wawafikie wale watu ambao wamefikiwa na vifurushi kwa wingi, kwa chini, wapo chini sana. Kwa nafikiri Mungu atasaidia, labda watatoka wakiwa wazima au wengine watakuwa wamekufa, basi tutapokea hivyo hivyo. Asante.
Kwa hiyo kumbe inawezekana ghorofa kama imedondoka, lakini bado kuna idadi ya watu wakawa hawajapata madhara makubwa.
Idadi ambao hawajapata madhara waliotoka tulioona wanatembea wenyewe, ni wachache tulioona wamebebwa, ila wengi wanatembea wenyewe na wanapumua. Lakini sasa waliopo chini ni wengi sana, ni wengi kuzidi waliotoka. Inasemekana wengi bado wapo chini sana. Yeah.
Kwa mpaka dakika hii hamjatoa mtu yote ambaye amefariki?
Hatujajua kwa sababu wengi walikuwa wanapelekwa hospitali. Bado taarifa tutaipata baada ya takwimu kwa ujumla kutoka ya.
Kwenye taarifa za hapa mvitoa
Hapana, hapana. Kwa waliotoka hamna aliyefariki, wote walikuwa wanapumua.
Majeruhi waliotoka wapo kwenye hali gani?
Majeruhi niliyemwona ambaye hajiwezi kabisa amenyuliwa ni mmoja. Yeah. Lakini wengine wote walikuwa wanatembea wanaongea.
Alikuwa na shida kwenye eneo gani? Alikuwa na shida
Kwa alikuwa amevunjika Ya miguu, labda miguu yeye naumu.
miguu.
Kwa sababu alinyenyuliwa alikuwa hawezi kutembea kabisa.
Hata kusogea
alikuwa hawezi.
Ni zito, ni zito. Ni zito. Kwa jeshi la uokozi limefika kwa wakati.
La uokozi halijafika kwa wakati kwa kweli. Ni jambo la kusikitisha sana kwa sababu wanafika, wanaleta magari hayafanyi kazi, wapo wanne, wapo watano, vifaa vyenyewe hawana. Kwa hiyo ni shida, shida mpaka wamepata nafikiri usaidizi wa wanajeshi wa uokoaji wa wageni ndo wanakuja kusaidia jambo hili. Wewe mwenyewe unajionea. Watu wa nje wageni ndo wakuja kusaidia.
Lakini kazi imekuwa kubwa.
Kazi imekuwa kubwa. Tumesaidia sana wafanyabiashara, tumejitoa. Mungu ni mwema, tunashukuru kwa hilo.
Ndugu yako yote, rafiki yako yote ambao unamfahamu bado yuko chini?
Marafiki zangu na wafanyabiashara wenzangu ambao wapo chini. Lakini wawili wameshatoka, kuna wengine bado wamebaki hapa.
Walikupigia, ambao wamekupigia simu wale washatoka, ushatoa?
Shatoka.
Ambao wamekupigia simu.
Yeah.
Na kuna mwingine ambao unamfahamu labda mpaka sasa hivi simu zako ukipiga ziita.
Inasemekana kuna wengine bado wapo chini, lakini sijajua, ndo tunasubiria tuangalie. Yeah.
Shukrani.
Asante.
Hivi sasa unaona ibidi serikali iongeze nguvu ya ziada kutokana na nachokisikia hivi sasa hapa, mzungu anacho complain ni kwamba anazungumza kwamba watu lazima watolewe, watu lazima watoke eneo la tukio. Kile ambacho kinazungumzwa hivi sasa ni kwamba watu inabidi watolewe eneo la tukio ili zoezi la uokozi liendelee. Ambacho kinazungumzwa hivi sasa ni hicho kwamba jeshi la uokozi
watoke ili eneo libaki kuwa wazi na shughuli yao wao iweze kukamilika kwa urahisi. Hiyo ndio jambo kubwa ujumbe ambao
ujumbe ambao Wanaotoa hivi sasa unamwona wewe raia wa kigeni, ni kwamba watu wote inabidi watoke ili zoezi liendelee. Watu wote wanatakiwa watoke ili zoezi liendelee. Ndio ambacho kinachoendelea hivi sasa. Baada ya jeshi kuongezeka la, unamwona huyo mzungu hapo ameingia na kabineti ya watu watatu na ameamuru watu lazima watoke ili zoezi liendelee.
Watu wa kwenye ngazi tunaomba mtupishe, watu wa kwenye ngazi naomba mteremke. Ngazi imezidiwa, uzito ni mkubwa, hakikisha mnateremka, hakikisha mnateremka maeneo hayo, hakikisha unateremka.
Naomba nitangazie watu wote eneo hilo warudi nyuma.
Watu wote tunaomba mrudi nyuma, watu wa usalama naomba tuwasogeze watu nyuma, tushirikiane kuwasogeza watu nyuma. Rudi nyuma, watu wa kwenye ngazi, watu wa kwenye ngazi wote na chini ya ngazi waweze kuondoka.
Wote warudi nyuma kule, Mpaka waandishi warudi kwanza nyuma.
Maelekezo, maelekezo ndugu yangu, eneo hilo sio salama, ghorofa lina kreki hilo, hakikisha unasogea. Hilo ghorofa lina kreki ndugu yangu, hakikisha unasogea. Ondoka, ondoka eneo hilo.
Jeshi la polisi linafanya kazi kubwa kuondoa watu ambao wako maeneo haya, na unaona watu ni wengi ambao wamefika maeneo haya na wanalazimishwa kutoka katika maeneo haya ili zoezi la uokozi liendelee. Watu wote ambao wamefika maeneo haya na ambao wanatazama tukio hili, watu wote wanaamuliwa kuondoka.
Nipishe babu, kazi kubwa.
Watu wanafukuzwa eneo hili pamoja na waandishi wa habari wote wanaondolewa kwa ajili ya zoezi la uokozi liendelee. Watu waliokupo ndani tokea sasa hapa ni kusukumana.
Naomba njia pita hapo. Njia hapo. Hiyo ndio hali ambayo
Watu wanaamuliwa kuondoka eneo hili, lakini bado watu ni wengi. Na sisi wengine tumesukumwa kabisa, tutakiwa kuonekana maeneo haya, na jeshi la polisi liendelee kufanya kazi yake.
Zaidi kutokana na mazingira ambayo yanaendelea katika soko la Kariakoo mchana huu.